Nimeingia ndani, mdogo wako sijamkuta. Hebu niambie mdogo wako yuko wapi?
Mdogo wangu gani unaomzungumzia?
Ah, hujui mke wangu Tabu ndo namzungumzia hapa. Usijifanye uelewe wewe.
Mjukuu, usilolijua ni sawa na usiku wa kiza. Na ulipolala wewe, mbona mimi nimeamka kitambo tu. Na wahenga waliposema kwamba mjinga mpe cheo, hawajakosea, walikuwa wanamaanisha. Sasa waendelea kujitamba na kujifanya ni mwanaume wa shoka uliokamilika, bila kusahau mbio za sakafuni uishia ukingoni. Nipo hapa na kutazama.
Ah, haya, umejuaje kama mimi nimelala? Basi mimi nikwambia kabisa mimi sijalala. Alafu wewe ulifikiri ngoma ya kitoto eh? Eh? Ulifikiri kama ngoma ya Kizalamu, ya Kimakonde, Ndumange? Hii ni ngoma ya watu wenye akili timamu. Na kama ulifikiria kama utaweza kufanikisha ndo umechina. Sisi tuna akili wewe. Unaona mimi nachekesha?
Mjukuu, kosa ulilolifanya ni kumwamsha aliyolala. Hivyo basi, jiandae kulala.
Ah? Kwa sababu mko wawili. Na siku ukiwa peke yako nitakuonyesha ukenge na umamba. Ndio kumbe ngoma nangu ni nani?
Halo. Nimefika sijui hapa sehemu gani? Umeniambia mtaa gani? Nini? Fasta fasta. Ah, po ngoja niulize. Kaka, samani. No, naomba nikuulize. Nilikuwa naelekea mtaa wa Fasta Fasta sipajui, unaweza ukanielekeza?
Haujapotea sana. Sawa, unaona. Unaona njia? Njia ukipita hivi kwa mbele hapa kuna njia nyingine. Sawa, utakuta kuna pacha. Kuna
Pale hii uchochoro huu.
hapa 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 hapa, yaani ukipita kuna moja moja hivi na moja kushoto moja kulia.
Ama kweli nimeamini Mkamba wewe ni mbwa. Hivi Mkamba wewe ni wa kunifanyia mimi hivyo? Jana tu tumeongea mimi niko na hasira, leo unanifanyia mimi hivyo?
Usinifikirie vibaya Fao. Sawa, mimi niko namuelekeza njia tu hapa kwamba anaenda hapo fasta fasta, lakini sina mpango naye mwingine wowote.
Wewe ni mwongo. Tena inavyoonekana huyu dada ulikuwa naye toka kitambo. Ukija kwangu mimi unaniigizia tu, si ndio?
Dada, mimi nina mahusiano na wewe kweli?
Dada, ni kweli kabisa alikuwa nimeomba watu wanielekeze njia ya kuelekea mtaa wa Fasta Fasta, hakuna kingine.
Wewe tena koma. Tena koma. Takuchafua mimi. Unaniona mimi kama mtoto mdogo, si ndio? Si ndio?
Basi samahani kakaangu, nilikuwa kutafutia matatizo, naomba mimi niwaache.
Fao, mimi mpenzi wangu Fao.
Wewe ni malaya, wewe ni malaya.
Mimi nalamba kabisa.
Toka hapa, sio kweli, wewe ni malaya. Sasa nisikilize Mkamba, kuanzia sasa, yani muda huu unavyoniona, mimi na wewe ndo basi tena.
Ah.
Sitaki. Haki ya Mungu walai, nimeamini wanaume wote ni mbwa.
Wow. Mimi ni mbwa baba mkwe manunu.
Nini unasemaje wewe?
Hapana.
Nini?
Basi.
Toka, sitaki kuona.
Ah, lakini baba, mimi nakupenda. Lakini baba, mpenzi wangu yule, unakuja unanihukumu bure, mimi bado nakupenda. Vijita vingine basi. Mimi umetokea wapi wewe? Mimi kukuelekeza tayari msaada wako imekuwa shida kwa mpenzi wangu. Nataka kukuelekeza mimi. Misaada mingine inaposa. Fauzia.
Nimetumia njia zote, nimeshindwa. Kwa sasa inatakiwa nipambane kutetea maisha yangu, la sivyo nitakufa. Hapa nimebakiza njia moja tu, kuomba msaada kwa shirika ingine.
Pole pole, upendo wako ukapoa. Nilipokuita jina langu, sauti yako haikunijia.
Ah, jirani.
Vipi? Kwema?
Safi. Sasa jirani, jana ndo umenifanyaje? Umeniambia nikaingize movie kwenye flash na nimeingiza movie nzuri, nikaja nikakugongea, nikaona kimya.
Mwenzangu nilitoka. Baba mwenye nyumba aliniita.
Baba mwenye nyumba akakuita, alikuwa anasemaje?
Unaenda wapi kwani?
Mimi naelekea magengeni.
Basi sawa, ukirudi tutazungumza.
Basi sawa jirani.
Ah.
Shangazi, kiukweli natamani kuwa binadamu, maana sio kwa hizi raha anazonipa mwanao.
Hicho ndo kinachokufanya ushindwe kufanya kazi kwa makini hadi tunashtukiwa.
Nazidiwa. Basi mwambie apunguze, maana si kwa huo moto anaonipelekea mpaka anachanganyikiwa.
Umalaya tu. Fanya kazi iliyokuleta, ukiimaliza unarudi kule kule nilikokutoa.
Kiukweli mimi sitamani hata kurudi, natamani niendelee kuwa tabu milele.
Mwambao, labda nikwambie, hutakuja kuwa binadamu hata siku moja. We fanya kazi yako tu, kisha utarudi kilingeni kwako.
Ah! Aise, upweke nao, upweke haufai. Oweni, oweni, tunajifanya tuko single. Single hatuwezi kutongoza. Ila kama mimi hapa bana, mimi na nguvu zangu za kichawi hata siwezi kuwa mpweke. Maana kwa watu walioendelea huko wenyewe wanacheza game, sijui la magari. Wengine labda sijui mambo ya kubeti, lakini sisi hapa tuna magemu yetu ya asili sisi. Nikiamua hapa ngoja nicheze game mie. Hizi nguvu hizi. Kwa sababu naweza nikachukua ile jiwe lile kalichukua pap. Sasa ndo kibaka umekuja. Jiwe liko mbali nalifanya tap na kupiga nalo. Shaza shaza, unanishtua bwana. Mbona unakuja hivi mchana kweupe ndugu yangu eh? Acha uvivu, tembea.
Sasa unaogopa nini ndugu yangu? Nadhani wewe ni mzoefu wa hii masuala ya nani. Kwa nini sasa nipate tabu hali ya kuwa uwezo ninao? Itakuwa hakuna faida ya hii kazi. Uwezo ninao na safiri ninavyotaka. Au una visenti senti vya kupoteza kwa bodaboda, unatoa buku huku mara 2000 mara 3000.
Ah. Umenifundisha mbinu. Sasa hii bodaboda hawa hawezi kupata bukubuku zangu. Niko safari zangu tu na ninajikoki pyum pyum pyum. Ehe. Mbona ujio hivi mbio mbio vipi, kuna taarifa gani?
Ujio wangu sio mbaya sana na pia sio mzuri. Nao ni kuhusu washirika wetu, Himaya mzee Msisi wa Msisiri.
Ndio chama chao kile cha kichawi na chama chetu tuna ushirikiano, na kuna jambo moja hapa zuri zuri hawajalikamilisha. Hebu hawa wana jambo gani?
Aha, ndio kilichonileta. Yaani tatizo kubwa kwa sasa, sadaka ambayo ilitakiwa watoe, sadaka inakuwa ya moto. Tunamfahamu yule binti?
Ndio.
Inavyosemekana na uwezo mkubwa ndani mwake. Kila wanavyojaribu kumtoa sadaka wanakutana na hali ambayo sio ya kawaida. Hivyo sasa, kwa kuwa sisi ni washirika wetu, wakaomba ushauri upande wetu, ndio tukashauriana tukasema mtu pekee mwenye uwezo Wa kuhakikisha tunafanikisha hilo swala ni Njenje. Kuna jukumu ambalo limetolewa, ni wewe hakikisha nenda onana na yule binti, tumia mbinu ya kila aina, hakikisha unautoa uwezo ndani mwake ili hiyo sadaka ikamilishwe huko.
Jambo limeisha hilo ndugu yangu. Yaani nitakwenda kuichapa hiyo kazi barabara. Tena mtu mwenyewe mwanamke kumtoa nguvu tu mtoto wa kike. Ah, mbona nimeumbiwa hivyo mimi?
Ndo mnapofeli hapo. Usichukulie kuwa ni mtoto wa kike, afu wanawake ndo wapo vizuri sana kwenye haya maswala. Unavoenda huko hakikisha nenda kama Njenje. Ukienda kama Ali huko utafeli na utaishia huko. Hakikisha nenda fanya ulichoelekezwa kufanya. Usiende kwa kuwa ni mtoto wa kike sijui nini, hiyo maswala ya hivi na hivi, hapana.
Sawa. Basi mimi nitafanya hiyo kazi haraka sana. Umeelewa bwana? Nitakwenda, nitatafuta mbinu nayojua mimi mwenyewe ili tufanikishe hilo jambo. Unajua, nataka nikwambie kitu kimoja. Sadaka sisi tulishatoa. Si umeelewa? Na wale siku ile mimi roho yangu iliniuma, tuliwaalika wale. Walikula wale, mkuu aliwapakulia minyama mingi. Wewe wageni hawa, wageni hawa. Lakini nataka sasa sisi tualikwe kule tulipize. Wanachelewa chelewa kina Msisili. Yaani si wanachelewa nini rafiki yangu?
Ndio maana umeagizwa fasta, sasa kalitekeleze.
Basi hilo mimi kwangu limekwisha, subirini matokeo. Lakini sasa sio nimefanikiwa, siku ya sadaka imefika, mnanisahau jamani. Ah, mtu akiyayuka maini, bandama, moyo vinaruka kwanza juu, vinashuka tena chini. Ah, hii kazi tunaipenda tu, ila uwe jasiri.
Shangazi, mtu mzima akifanya jambo la busara, watu wanasema mtu mzima dawa. Lakini mtu mzima huyo huyo akifanya mambo yasiyokuwa na maana, watu husema mtu mzima ovyo. Ujio wako ulinifurahisha sana, nikajua mjukuu atapata mtu wa kumfunza. Lakini kinyume chake, wewe ndio umekuja kuongeza moto juu ya moto. Na sisemi haya ukajua naogopa ambayo mnayafanya. Hapana, na kukumbusha tu kucheza kwenye nafasi yenu, kwa sababu ukienda kinyume nitakuonyesha rangi ambazo hujawahi kuziona tangu unazaliwa mpaka hapo ulipofika.
Nisikilize, mimi ndio Biti Mnimara, siogopi mdudu wala mende, siogopi asubuhi wala mchana hata jioni. Na hayo maneno yako ni sawasawa unampigia mbuzi gitaa.
Mimi nilikuwa nakukumbusha tu kwa sababu jeuri yako inatokana na ule mkoba wako, na ndio maana nikakutoa kule na kukuleta hapa. Nadhani hujanijua vizuri. Kaa na mjukuu akwambie vizuri mimi ni mtu wa aina gani.
Inaonekana wazazi wako hawakufundisha vizuri jinsi ya kuongea na watu wazima. Yaani wewe nilikuwa nakulelea tu kama yai. Sasa umeamua kuonyesha makucha yako. Sasa subiri, nitakuonyesha.
Nina siku kama mbili hivi sijakupata hata kwenye simu, na nikajaribu kuulizia, mwisho wa siku nikabahatika kufika nyumbani kwenu.
Ulifika nyumbani?
Ya, nilimkuta dada Shani, lakini wewe sikukukuta ndugu yangu.
Jose, kiukweli nikwambie tu, kutokana na maisha ya pale nyumbani na tabia za dada yangu nilishindwa kuvumilia. Kwa sasa mimi sikai pale, na ndio maana haukunikuta.
Nilibahatika tu kumwona dada Shani, lakini vipi kuhusu nani Levina? Sikumuona yuko wapi? Kwa sababu nilitamani nimuone Levina.
Levina bwana, kuna siku Levina bwana, yule ni mtu mzima sasa hivi, kwa hiyo yuko na maisha yake tu huko. Alafu kuhusu mimi kumfuatilia Levina, mimi mwenyewe nina mambo mengi sana kichwani.
Kwa hiyo siwezi kuchanganya mambo yangu mimi na maisha ya Levina.
Mkamba, mbona kama kuna kitu najenga ndani yangu kwenye kichwa changu, kwa sababu Levina ni ndugu yako, wewe ni damu yako. Kwa nini usijue yuko wapi, nini anaendelea nacho kwa sasa? Kwa sababu kama kuna mahusiano mazuri yanaendelea wewe na mdogo wako, huwezi kushindwa kujua Levina yuko wapi. Kwa maana hiyo unatengeneza picha kabisa kwamba kuna kitu kinaendelea juu ya familia yako, wewe, Levina na dada Shani. Dada Shani umenielezea kwamba humuelewelewi kutokana na labda majibu yake, mmeshindwa kupatana vizuri.
Yaani kama nilivyokuambia, mimi nina mambo yangu kichwani na nikichanganya mambo ya Levina, yani siwezi, kwa situation niliyokuwa nayo naweza kujikuta naokota makopo. Kwa hiyo ni bora tu ya Levina niyatenge, alafu nidili na ya kwangu.
Mkamba, usiniambie kinakusumbua mapenzi.
Ah. Fau. Jose, kwa nini umeenda kugusa pale pale Jose? Ah. Yaani nimetaja mapenzi umenikumbusha machungu mimi. Ah, Fau. Fau, basi pata hata kunisamehe kimoyomoyo mwenzako mimi. Jose, kwa nini umekuja kutia msumari kwenye kidonda? Ah. Jose, mapenzi hajawahi kumwacha mtu salama Jose. Mimi na ulijali wangu wote unalia mbele yako kwa sababu ya mapenzi Jose. Eh. Ah, wow.
Sasa kupitia mwili huu natumaini hatajua kabisa. Nitafanya kazi zangu zote nitazimaliza vizuri kabisa. Sasa hapa inabidi nibadilishe jina kwa sababu mimi ni mweusi. Hapa nitumie jina la Cheusi, maana nikitumia jina la Njenje watanishtukia. Bora nitumie jina la Cheusi, mambo yaende kiweusi weusi, yani chini chini kwa chini.
Tunu, na kutahadharisha, kuna mchawi mpya ameingia kwenye mji wenu. Tena huyo mchawi ni hatari sana na amekuja kwa ajili yako. Hivyo basi unatakiwa kuwa makini sana.